Kilifi hapa bana.
Ataenda atatokelezea na atafika mahali apate channel.
Yeah. Sawa. Mkakati.
Ndakwenda lola wazivo kwa tabu, ndakwenda lola.
Fika ziara fupi bana. Safika vile. Kilifi hapa bana.
Mulungu nakuike uwe nakora.
Sawa. Nakuchamba kindeni. Kwenda.
Ya, ni katika mitaa hii ya Kilifi ndio. Piga ziara kiasi cha haja kuona jinsi mambo yalivyo. Majioni jioni tu. Wazee kama wamekaa wametulia. Niingie uwanjani hapa kidogo Karisa Maitha Grounds. Nione jamaa wanafanya mambo gani. Huwa kuna ngoma inatitigwa kama ni area maeneo yale tunaweza kuona Karisa Maitha Grounds. Jioni jioni vijana wanakuja kutumia uwanja kwa ajili ya kupasha misuli moto. Hapo kuna mosque, masjid. Niwahi kwa wakati. Hapo najirekodi kwa vijana. Hiyo mtandao eh? Dijitali.
Ah, hiyo ni memory hiyo. Ndio. Nini sana sana sana.
Inadumu.
Yaani leo miaka,
Naikumbuka.
alafu uje unaikumbuka sasa, unakaa unaangalia, unasema "Wa, kweli hata ningelichukua ndefu zaidi."
Ina raha yake bana. Kilifi mashinani.
Hiyo time imeshakuwa kikongwe, kuna watoto wote wanaangalia
Mimi the time nilikuwa hivi.
Eh.
Sasa.
Ah, wanasema kumbe babu kuna wakati fulani alikuwa hivi bana.
Hao nafuata kama babu wa babu, wewe nilikuwa chaneli yake. Eh,
Eh, eh? Wanasema unaona, hatujakosea sisi,
inakuwa ni evidence.
tuko kwa ile ile channel ya familia.
Eh, hapa basi.
Eh?
Inakuwa ni memory.
Eh,
Jua we. Lakini pia imepungua kidogo kwa sababu ya mvua.
eh, tena leo limepungua kweli, leo limepungua kweli.
Eh?
Kama ingekuwa si mawingu mawingu haya, ah, ingekuwa sahi we.
Leo imepungua. Yes. Suka sehemu za kiwandani, wapi wapi.
Ah,
Jiwe kwa upande huu.
Siku nyingine
Nataka nini?
unapita
Ah. Oh.
kama hujabeba
Na hii jua man.
lakini kama kuna mteja sasa, nao wakusamehe.
Mbuyu. Ah, inabidi sasa upige kazi.
Huyu namrokota anaenda
Oh, huyu kama huyu. Ndio daktari bana ama wakili wa siku zijazo.
hao hao nauma barabara, hao nauma barabara.
Maisha lazima uanzie mahali bana. Lazima uanzie mahali.
Huyo ataenda atatokelezea na atafika mahali apate channel.
Atakuwa sasa amejielewa kabisa. Kiangazi bwana. Kilifi kuna kiangazi mzee. Ama ni coast kwa ujumla. Sasa kule Holland inakuwaje sasa? Huko inakuwa ni wasi.
Hola nako ni mambo mengine kule.
Kule jua linawaka na shangazi zake. Jamaa anatitiga ngoma hapa bana. Cheki hiyo mambo. Naona Ronaldo pia, jamaa Portugal amevaa mambo yake. Ameokoa kiasi mzee. Pata mkwaju wa kona, jamaa anakwenda kuutenga sasa. Afanikishe. Bana gonga huko bana, upande wa pili handball.
Mula. Mula angalia nimekwambia nenda.
Yeah. Michezo na wachezaji bana. Tuko Kilifi hapa Karisa Maitha Grounds. Ukiangalia upande wa pili kule ni afisi za gavana wa jimbo hili, kwa maana headquarters. Kilifi County Government. Lakini kuna mchanga bana, unajua grao balaa. Grao balaa man. Mepitiliza. Wide lens. Wide lens. Ya, muhimu kwa kaunti kutengeneza viwanja. Tukiangalia kiwanja hiki kwa hakika kipo katika hali ambayo sio salama, na kuna budget ya katika wizara ya michezo kila mwaka. Kwa hiyo tunashindwa ndani ya miaka 10, labda pengine 15, wamefanyia nini katika taratibu za kufanikisha kuboresha viwanja katika kaunti ya Kilifi.